Kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Hii ni Focus News. Taasisis ya tiba ya mifupa na ubongo nchini Tanzania MOI yakanusha kuwakata miguu kwa makusudi madereva boda boda wanaopata ajali na kufikishwa katika taasisi hiyo kwa ajili ya matibabu. Papa Francis awakemea viongozi wa kanisa Katoliki kwa kashfa ya unyanyasaji wa kingono unaowahusisha mapadri. Na katika michezo, nyoka avamia uwanjani kabla ya mchezo wa kriketi kuanza huko nchini Sri Lanka. Namni yangu matumaini hujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni. Na karibu sasa katika habari za wakati huu kutoka hapa Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Twende pamoja mtazamaji hadi tamati ya habari hizi. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari kemkem, bila kusahau kuandika ujumbe ama comment yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Na tuanzie dira yetu ya habari za wakati huu kwa kuanzia jijini Dodoma, ambapo tunafahamishwa ya kwamba taasisis ya tiba ya mifupa na ubongo nchini Tanzania MOI imekanusha dhana iliyojengeka kwa baadhi ya watu kuwa imekuwa ikiwakata miguu madereva boda boda wanaopata ajali wanapofikishwa katika taasisi hiyo kwa ajili ya matibabu. Kanusho la MOI linakuja kufuatia kuwepo kwa dhana kutoka kwa baadhi ya watu kuwa madereva wa boda boda ambao wamekuwa wakipelekwa MOI kutokana na ajali za barabarani wamekuwa wakikatwa miguu kwa makusudi, na hivyo kusababisha baadhi ya madereva hao kuogopa kwenda kutibiwa kwenye taasisi hiyo ya mifupa na kukimbilia kutibiwa kienyeji. Kanusho hilo limetolewa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa MOI, Profesa Abel Makubi jijini Dodoma, wakati akizungumza katika mkutano na waandishi habari kuelezea utekelezaji wa taasisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023.
Hii dhana iliyojenga kwamba boda boda akipata ajali anaweza akafikia moyo atakatwa miguu, hii sio kweli. Hii sio kweli. Kuna boda boda wengi wamekuja MOI na wametibiwa. Wengi tu. Wanaolazimika kukatwa miguu ni wale ambao wamepata matatizo ambayo akiendelea kukaa na mguu utasababisha madhara makubwa kwenye sehemu nyingine ya mwili. Kwa sababu mwingine anakuta tayari ameshaoza huku. Ukiendelea kukaa na ule mguu mfano, itabidi sasa ukate mguu wote au unaweza kaathiri pia sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo ukataji wa mguu mara nyingi huwa tunajitahidi sana kuepuka. Lakini kuna wakati ambapo mnaona mkipima kumwachia huo mguu utaendelea kusambaa zaidi, au muukate mapema ili basi ule mwili mwingine uweze kusalimika. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda kukata kiungo cha mtu, iwe mkono iwe mguu, na sio kwa boda boda tu. Wagonjwa wa kisukari tunawajua wengi wanapata vidonda. Kuna wakati mguu unaoza vidole. Sasa huwezi ukasubiri mpaka vidole hicho, inabidi umkate kwanza hapa chini alo below knee ili uwahi kabla ile infection haijasambaa juu. Kwa hiyo ni mila, ni dhana potofu tu ya baadhi ya watu kwamba wakienda MOI wataenda kuishia kukatwa. Hiyo sio kweli, na wengi tu wametibiwa na wanatembea na wamerudi kwenye kazi zao.
Aidha, Profesa Makubi amesema kuwa serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 55 kwa taasisi hiyo kwa ajili ya kuboresha huduma za tiba na shughuli za uendeshaji wa taasisi hiyo. Kwa upande wake, msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa amewaonya watu wanaofanya shughuli za kutoa huduma ya afya bila kufuata utaratibu kwa kukaa na wagonjwa hadi kupoteza maisha ambao wangepelekwa hospitali wangetibiwa na kupona. Amewataka Watanzania kujenga mazoea ya kwenda kutibiwa hospitali na kuongeza kuwa
Ni makosa kisheria kutoa huduma za tiba bila kuwa na vibali na bila kufuata taratibu za kisheria. Na niombe Watanzania tujenge utamaduni wa kwenda kutibiwa hospitali. Serikali inajenga hospitali, kila wilaya inajengewa hospitali, tunajenga vituo vya afya, karibu tunakwenda sasa tunajenga kwenye kata, japo hatukuzimaliza zote, lakini maeneo mengi tumejenga vituo vya afya, tunapeleka huduma za matibabu mpaka upasuaji kwenye vituo vya afya. Bahati nzuri hii kazi profesa ameifanya sana akiwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo Watanzania hatuna sababu ya kuogopa kwenda hospitali, na serikali kama mnavyosikia inatoa ruzuku, inatoa fedha kwa ajili ya dawa, kwa ajili ya vifaa tiba, tunasomesha madaktari, wauguzi na kuimarisha vitu mbalimbali. Watanzania tutumie huduma zinazopatikana kwenye hospitali.
Ukatazi kwenda kwenye tiba mbadala, lakini nenda kwanza hospitali. Mimi ni kati ya watu ambao tumepoteza ndugu zetu kwa sababu ya kwenda kwa waganga wa kienyeji wakati anaugua ugonjwa ambao ungetibiwa hospitali pengine kwa dawa ya siku mbili tatu tu. Kwa hivyo Watanzania nawaomba sana, serikali inapowekeza fedha nyingi namna hii, tunasikia hapa MOI peke yake bilioni 55 na kitu. Tumeweka hizo fedha kwa ajili ya Watanzania. Nina rafiki yangu mmoja mimi alivunjika mguu, kaenda kwa mganga wa kienyeji huko pembeni, kafungwa mamiti, mguu kaoza, ukakatwa. Mganga tukamwambia mimi nakuwekea dawa, kafunga funga miti pale, dawa zenyewe za usiku. Sitaki kuwasahihisha tiba mbadala, lakini rafiki yangu amekatwa mguu.
Naam, ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa. Habari kuu wakati huu. Taasisi ya tiba ya mifupa na ubongo nchini Tanzania MOI yakanusha kuwakata miguu kwa makusudi madereva boda boda wanaopata ajali na kufikishwa katika taasisi hiyo kwa ajili ya matibabu. Papa Francis awakemea viongozi wa kanisa Katoliki kwa kashfa ya unyanyasaji wa kingono unaohusisha mapadri. Na katika michezo, nyoka avamia uwanjani kabla ya mchezo wa kriketi kuanza huko nchini Sri Lanka. Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, hii ni Focus News. Hewani kipindi ni habari za wakati huu, ukiwa nami Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama comment yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaangazia habari za kimataifa ambazo ni kwa mujibu wa shirika la utangazaji la DW na VOA. Tukianzia huko nchini Marekani, tunafahamishwa ya kwamba rais wa zamani Donald Trump atashtakiwa rasmi mahakamani Alhamisi hii kwa tuhuma za kupanga kubatilisha kushindwa kwake katika uchaguzi wa mwaka 2020, huku usalama ukiimarishwa zaidi kabla ya Donald Trump kufikishwa mahakamani. Usiku wa kuamkia kesi yake, alikashifu kesi hiyo kama ushahidi wa ufisadi na kushindwa kwa Marekani chini ya urais wa Joe Biden. Bwana Trump tayari anakabiliwa na kesi nyingine mbili za uhalifu huku akifanya kampeni ya kurejea ikulu ya Marekani mwaka ujao. Usalama umeimarishwa mjini Washington DC kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi hiyo siku ya Alhamisi. Vizuizi vya chuma vimewekwa nje ya mahakama ya shirikisho ambapo mashtaka dhidi ya Bwana Trump yatasomwa rasmi. Miundo kama hiyo imewekwa karibu na jengo la Capitol ya Marekani ambapo wafuasi wa Trump walifanya ghasia mnamo Januari mwaka 2021 wakikerwa na matokeo ya uchaguzi. Tukitoka nchini Marekani moja kwa moja sasa tuelekee hadi nchini Ureno ambapo tunafahamishwa kwamba kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis amewakemea viongozi wa kanisa Katoliki la Ureno kwa kashfa ya unyanyasaji wa kingono unaowahusisha mapadri. Akizungumza wakati akianza ziara yake katika nchi hiyo ya Ulaya, kiongozi huyo wa kanisa Katoliki ulimwenguni amesema vitendo vya mapadri hao vimechangia kuwafukuza kanisani waumini na akawaamuru viongozi wa kanisa Katoliki kubadili mienendo yao na kuwajali zaidi wahanga wa maovu hayo. Jopo la wataalam lililoteuliwa na kanisa la Ureno liliripoti Februari kuwa makasisi na viongozi wengine wa kanisa huenda waliwadhalilisha karibu wavulana na wasichana 4815 tangu mnamo mwaka 1950. Francis yuko Lisbon kushiriki siku ya vijana ulimwenguni, tamasha la Kikatoliki la siku 5 lililoanzishwa na Mtume Paul John katika miaka 1980 ili kutia nguvu kizazi kijacho cha Wakatoliki katika imani yao. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaelekea huko nchini Niger, ambapo tunafahamishwa ya kwamba utawala wa kijeshi nchini humo na mashirika ya kiraia wamewatolea wito wananchi kukusanyika katika mji mkuu Niamey leo Alhamisi ili kutetea uhuru wa nchi hiyo na kukabiliana na uingiliaji wa kigeni. Wito huo wa maandamano ya kuunga mkono mapinduzi tayari umeitikiwa na mamia ya watu katika mji mkuu wa Niger, Niamey, huku baadhi yao wakiwa na bendera kubwa za Urusi. Waandamanaji hao wamekusanyika katika uwanja wa Uhuru katikati mwa jiji kufuatia wito wa muungano wa vyama vya kiraia katika siku hii ya kuadhimisha uhuru wa nchi hiyo uliopatikana mnamo mwaka 1960 kutoka kwa mkoloni Mfaransa. Kiongozi wa kijeshi Jenerali Abdurrahmane amezikemea baadhi ya nchi jirani na jumuiya ya kimataifa na kutoa wito kwa raia wake wa Niger kuwa tayari kulinda taifa lao. Na sasa umewadia ule wakati wa michezo. Tukianzia barani Ulaya, tunafahamishwa kwamba mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 24 ameiambia Chelsea kwamba yuko tayari kujiunga nao kutoka Paris Saint-Germain kwa mkataba wa mwaka mmoja, akiwa ataruhusiwa kuhamia Real Madrid kwa uhamisho wa bure msimu ujao. Wakati hayo yakichomoza, klabu ya soka ya Manchester United ya nchini England imeingia kwenye kinyang'anyiro cha kumsajili kiungo wa Southampton na Ubelgiji Romeo Lavia baada ya ombi la Liverpool kukataliwa kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 19 kulingana na gazeti la Independent. Uthibitisho wa United wa kumsajili mshambuliaji wa Denmark Rasmus Højlund kutoka Atalanta unaweza kucheleweshwa hadi weekend baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 kuwasili baadaye kuliko ilivyopangwa huko Manchester Jumanne. Na sasa tuelekee huko nchini Sri Lanka ambapo tunafahamishwa ya kwamba nyoka mkubwa alivamia mechi ya ligi kuu ya Lanka mjini Colombo, Sri Lanka na kusimamisha mchezo. Mnyama huyo anayeaminika kutokuwa na sumu, hata hivyo, alifukuzwa nje ya uwanja kabla ya mechi ya Galantas na Dambulla Aura kuendelea. Mtazamaji, na kufikia hapo ndo tumefikia mwisho habari za wakati huu kutoka Focus News. Kwa wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama komenti yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea habari za wakati huu kutoka hapa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, jina langu ni Deo Kaji Makomba. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Hii ni Focus News.